Mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, na kusalimu tena kupitia jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji PRAYGOD Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT, nachunga nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Changanyikeni, kanisa linaitwa EAGT Jesus Village. Kwa kweli namshukuru Mungu kunipa nafasi nyingine ya kwamba anapokuwa anataka kusema nasi mimi na nyinyi, anatuandalia wakati mzuri wa kukaa mbele zake, na wakati mwingine sasa ametufundisha tabia na wakati wa kipindi hiki. Watu wengine wameshakuwa sasa wananipigia sema, mbona leo hatujaona kipindi? Nikisikia vile nasema wale watu ambao nilikuwa na wawaza wakati nahubiri kwa kichwa, kwa moyo, kumbe wapo wako wanaweza hata kupiga simu wanauliza kipindi chao kiko wapi. Mungu awabariki. Najua hata leo mpo watu ambao Mungu amewaandaa, tushirikiane hili ambalo Bwana anataka atufundishe. Somo letu la leo ni kutumika kwa Bwana katika sifa. Kutumika kwa Bwana katika sifa. Naomba nimshukuru Mungu. Baba, nakushukuru. Unataka kusema nasi. Useme, maana tunataka kusikia. Tunataka kujifunza. Lakini zaidi sana ukatujalie kuwa waaminifu wa kutunza kufanya, ili utukuzwe katika maisha yetu. Na sasa karibu katikati yetu useme nasi kwa jina la Yesu. Amina. Nimesema somo letu ni kutumika kwa Bwana katika sifa, katika kusifu. Wakati mwingine nimesikia wakisema kusifu na kuabudu. Vyote navikubali hivyo kama vinavyotumika. Na wakati tunataka kulianza somo hili, sikutaka nilifanye liitwe tu ni la kundi la kusifu na kuabudu. Nilitaka tu kwamba tuna sababu za kila mtu kama ilivyoandikwa, kila mwenye pumzi kumsifu Bwana. Labda nikusomee katika Zaburi ile 150 mstari wa 6. Imeandikwa, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, haleluya. Na kumsifu Mungu kwaweza kuwa kwa maneno wakati unazungumza na mtu, unamtaja Mungu kwa namna gani? Unamsemaje Mungu aliye Mungu wako katika mazungumzo ya kila siku, kila saa? Na watu wengine wamejulikana wameokoka kwa njia hii, wanakutwa wanazungumza sana habari ya uweza wa Mungu, utukufu wa Mungu, matendo ya Mungu katika mazungumzo ya kila wakati. Hiyo nayo iheshimiwe kwamba ni kumsifu Mungu. Alafu wale wako wale wanaosifu kwa kuimba na kwa kuabudu, wapo nao wanamsifu Mungu, ili mradi tu andiko hili ni jumla ya mambo yote likisema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Lakini kwa kweli kuna huduma ya kusifu na kuabudu. Katika somo hili mhudumu anakuwa na kipawa zaidi katika huduma hii, na anachohitaji kujua ni baadhi ya mambo muhimu kadhaa tu ili kuboresha huduma yake kimaandiko. Kama atanitegemea huyu mwenye huduma ya kusifu na kuabudu kama mwimbaji, Wako waimbaji binafsi wanaitwa, wako waimbaji kwaya, makundi. Lakini unaona sasa mimi naenda mpaka kwa wale kila mwenye pumzi na mhesabu, alafu mtu mwimbaji wa kusifu na kuabudu binafsi na mhesabu, alafu Makundi kama kwaya yanapoimba nayo na hesabu. Alafu kwa sababu wengine sasa wao wanazungumzia kipawa chao kinavyofanya kazi na ama wameboresha kipawa chao, pia wamefikia namna kufikia namna kukiendesha kitaalamu, sijui kinamna gani. Watu wako wanaoimba wanasema kwa nota, kwa nini, vyote hivi navikusanya katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Alafu ni kundi la pili nakubali waimbaji binafsi, ya kwamba na wao wanaweza kabisa kwa kipawa alichopewa akaimba. Hata Daudi alikuwa anaimba kama mwimbaji binafsi. Wakati anaitwa mbele ya Sauli alikuwa anaimba kama mwimbaji binafsi, ilikuwepo na ilikuwa na utukufu wake mkubwa tu, na ulikuwa unazaa matunda kwamba Mungu yuko pamoja na mtu huyu katika sifa hizi. Alafu wanakwaya wako wanaoimba, wakina Miriam waliimba, alafu wakawepo wanaoitikia, ambao ni sawa na ile la kusema ama ni ibada ya kanisa ama ni ibada ya kundi kama kwaya. Kwa hiyo tunapofika huko nasema hivi, nisizungumzi utaalamu, ila nazungumza mambo yaliyo ya kimaandiko zaidi ya kuboresha huduma yetu hii sasa. Sasa siiti tena ni ya ninyi wanakwaya au waimbaji binafsi. Mimi nasema sisi watu wote tukiwa katika makundi matatu tunaweza tukaboresha heshima hii kwa Mungu. Unaniona sasa kwamba mimi nazungumza umoja wetu katika ibada zetu, twaweza kuboresha kitu, tukafanya kitu kimaandiko, kwa sababu tunajifunza wapi zaidi? Tunajifunza katika neno la Mungu. Tusije tukafurahia kitu kikatokea kingine kipya kipya tu, tukaenda na upya wa mambo, tukatoka kabisa mpaka tukaacha kuongozeka kwa neno la Mungu. Kwa hiyo nikasema pia kwamba sababu zetu kubwa za kusifu, za kuimba ni kumtukuza Mungu katika ibada. Alafu ni kushirikiana na wengine, yani watu wote katika utumishi huu. Sio lazima uwe binafsi, lakini katika watu wote tunaweza kufanya. Somo hili linalenga kuchangia mambo kadhaa ambayo si waimbaji. Unasikia ninavyosema, sisi waimbaji, sisi watu wote, pamoja na taratibu zingine tunapaswa kuzizingatia ili tu kushirikiana katika kuboresha heshima na kuleta utukufu wa Mungu katika sifa. Unajua, kila aliyeokoka sasa anajua hali ya hewa ya watu wanaposifu katika ubora wake. Kwa kiwango fulani lazima tuwe tunajua kama tumekaa vizuri katika huduma zetu na tunaongozeka katika Roho Mtakatifu, twaweza kuzungumza utamu wa ibada unaotokana na uimbaji. Ndio maana nasema hata kama tutaamua tuimbe wote kanisa zima kama kwaya moja, bado kuna ubora fulani uliozingatia mafundisho ya kimaandiko unaoweza kufanya ibada hii ikaleta utukufu wa Mungu. Kwa kweli sisi tumewekwa kuwa vitu vya utukufu, vyombo vya utukufu kwa Mungu. Sisi sote tulioitwa, kwa sababu tuna historia na Mungu, tuna mambo ya kusema kuhusu Mungu wetu. Ndio maana anasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Unaweza ukasimama ukawa unazungumza, watu wakawa wanasikiliza habari ya Mungu wako, na wala uimbi, lakini watu wakashangilia baada ya wewe kuzungumza utukufu. Kumbe watu wanapata raha jinsi ulivyoleta lile jambo katika ubora wake. Watu wakafurahi, wakamtukuza Mungu, wakakumbuka hata wakienda nyumbani kwamba Mimi nilimsikia mtu mmoja akisema habari ya Mungu hivi na hivi, alafu wakaja kwa Mungu akamcha. Kwa hiyo nikasema hivi, katika kuboresha kuna mambo kadhaa ambayo mimi nazungumzia kuboresha tu, kufanya kitu hiki kionekane kizuri. Nataka kuboresha, nataka kile ninachokifahamu kuhusu kusifu na mimi nisikifanye kama sijui. Unajua kwa nini nakazana hapa? Kwa sababu kuna watu wanasema wao ni wataalamu, wanaimba kwa utaalamu. Na kweli mimi nimeenda kwenye mabrass band, nimeona watu wa brass band hao. Wakati mwingine hata wengine wamekuja kwenye masherehe yetu makubwa, naona wanavyotumia vifaa vyao na wanavyofanya fanya. Nasema jamani, yani inatakiwa hata unajua sisi sasa hivi mpaka tunapata waimbaji wa mabrass band ndio tunaweza kuwatafuta. Unajua hata wangekuwa walokole wote wangepiga wao pia, wangepigia kanisani hiyo brass band. Ni likundi kabisa la kanisani. Wakati wanavuta yale majitu yao yale ya hivi, wako katika nyumba ya Mungu, wanafanya namna hii, wanafanya hivi, filimbi zao nini. Imeandikwa ndugu zangu, imeandikwa humu kwenye Biblia. Kwa hiyo ni kiwango cha kufikia nia ya kufikia kutenda, kuabudu, kusifu kwa viwango, kwa bidii fulani. Kwa hiyo nikasema jambo la kwanza ambalo ningetaka tushirikiane ni tutumike tukiwa na mioyo safi, kama vile alivyo mtumishi yoyote mwenye huduma yoyote, na si mtumishi tu, kama impasavyo kila mtu aliyeokoka kuwa mtakatifu kama Mungu wetu alivyo mtakatifu. Kusifu kunahitaji wakati unasimama, unajua kitu ambacho kinaweza kikatukosesha. Kitabu cha Waebrania kuna mahali linazungumzwa jambo hili. Waebrania 11 mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Hatuwezi kuzungumza utakatifu kwenye sifa kabla ya kufikiri hali ya yule tunaye. Sifa hizi sio kwamba tunaimba ili tuburudishe maisha yetu. Tunamsifu Mungu aliyezitanda mbingu na nchi. Tunamsifu Mungu aliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tunamsifu Mungu aliyeumba vilivyo na uhai na visivyo na uhai. Tunamsifu Mungu aliyetumba sisi kwa mfano wake. Tunamsifu Mungu aliyeamua kuja kukaa ndani yetu kama Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ili kutuongoza, ili kutushindia, ili kutupigania, ili kututendea mema. Mambo mengi yana huyo Mungu huyo ni mtakatifu, ndivyo maandiko yanavyodai. Yanadai kabisa. Imetupasa kwa watakatifu kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu. Kwa hiyo utakatifu na usafi wa moyo tunapokwenda kusifu, si tunaenda kumsifu yeye. Hatuendi kwenye kundi la kusifu tuimbe mpaka tupate raha sisi, tucheze mpaka tupate sisi tu raha. Tunaimba tukilenga, tunaimba mbele za nani? Kwa nini tunamsifu? Tunazo sababu. Je, huyo unayemsifu unamfahamu alivyo? Anasema namfahamu kwamba ni mtakatifu. Anaridhia mtu ambaye sio mtakatifu aje anaanza kumsifu? Asema hamna. Kila amwendee lazima amini Mungu yupo aliye mtakatifu.
Na huyu anayekuja akija mbele zake aende akiwa mtakatifu, tukiwa na mioyo safi. Kwa kweli ndivyo itupasavyo. Unajua tunazungumza mambo ambayo wakati mwingine unasema lakini mbona tusiingize mbona. Hivi ndivyo ilivyokuwa inapasa. Kama kuna tatizo, matatizo ni somo lingine. Lakini kwamba tunatakiwa kwenda kwa Mungu aliye mtakatifu tukiwa na hali ya utakaso, mioyo yetu ikiwa safi. Ndio somo langu kwa kweli. Kwa hiyo nikasema ni muhimu kujitakasa kabla ya kuingia katika huduma hii na kuendelea kutunza utakatifu siku zako za kuishi. Unajua ile Zaburi ya 33 mstari wa kwanza imeandikwa hivi: mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Pigeni vigelegele, shangilieni, pigeni makofi, rukeni mbele zake. Lakini hao wanaoruka na kusifu, wanaotamka mambo ya sifa za Mungu, wajihakikishe nafsi. Unajua, wajihakikishe. Sizungumzi wahakikishwe na mchungaji, wahakikishwe na mkuu wa kwaya. Wajihakikishe kila mwendeaye, sio kila wamwendeao, kila mwendeaye aamini kwamba Mungu yupo, alafu ajue Mungu ni mtakatifu. Kila mmoja ajue hilo, kila mmoja ajiandae hivyo, na kila mmoja aende hivyo. Tukutane watu ambao tafsiri yetu kuhusu Mungu ni moja. Mungu tunayemwendea ni mtakatifu. Tunaenda kumwimbia anayestahili sifa na utukufu wote. Anastahili Mungu sifa na utukufu wote. Kama kuna kusifu kunakofaa kutamkwa na midomo ya wanadamu, basi kila mwenye pumzi apate kutamka juu ya huyu Mungu. Kwa vyovyote tumepata neema ya huyu Mungu ya namna fulani. Yeye tu kule kusema anawanyeshea mvua wenye haki na wasio haki ni ajabu. Hata huyu asiye na haki anajua ametenda dhambi, asikose kusema kwa nini hajafa mpaka leo? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, mbona hajafa? Kwa sababu huyo Mungu kwa jinsi alivyo anasema sifurahii kifo cha mwenye dhambi, ndio maana hajafa. Lakini Mungu amesema mshahara wa dhambi ni mauti. Ukiona mtu anaishi na huku anaendelea na dhambi, yeye anadhani kwamba Mungu hana neno. Mungu anao upendo usiofananishwa na wanadamu. Ingelikuwa ni wanadamu au mtu au baba, ungenyimwa chakula nyumbani, usingeingia nyumba ya baba yako. Lakini Mungu alivyo, mvua anatunyeshea, tunapanda mpaka wachawi wanapanda. Wakati mchawi anaweza kuta ameua mtumishi wa Mungu kabisa kwa uchawi wake. Lakini Mungu anasema sifurahii huyu mtumishi, kama ameenda aende kwa utakatifu wake, ataenda mbinguni kupumzika. Lakini huyu mimi nampenda kiasi nini, muumba aliyekuwa stadi wa kazi wakati wa uumbaji wake, huyu ni mwanangu Yesu Kristo. Wakai wakaona ni sawa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu katika utatu wake Mungu hawezi kusema afe tu, shauri yake ende motoni tu. Kila saa ameonyesha kwamba anampa mtu muda. Unajua watu wanatenda dhambi mpaka unasema mbona sasa, mbona Mungu alisema watakufa, mbona hawafi? Mtu mmoja akasema mbona sasa watu hawafi bwana? Watu wanakula mema, watu wanakula, watu wanafanya dhambi mpaka wanakubuhu. Unajua kufanya dhambi mpaka watu wanashangaa. Unafanya dhambi mpaka wale wanaokutizama na wao wanashangaa kwa nini hufi. Ila watu wanadhani huyu angelikuwa wakufa tu. Liko andiko linasema hivi, nami nimempa muda ili apate kutubu, ila hataki kutubia uzinzi wake. Yohana, na katika Ufunuo Yohana anasema nimempa muda ili atubu, lakini tu yeye mwenyewe ndiye hataki kutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda pamoja na wale wote wanaopinga, wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yao. Kumbe bado, kumbe amempa muda, nampa muda ili atubu. Yaani katika mambo ya ajabu ambayo hata ungeshangaa, ungetakiwa usikie mtu anayetenda dhambi akisema hivi. Maana si kwamba watenda dhambi akili zimekufa. Akili zipo. Anaweza kusema jamani, naishi lakini ningelikuwa nimekufa. Kwani pale msalabani hapakutokea mtu katika wale waliosimama kushoto na kulia, hakuna aliyesema hivi, sisi tulistahili haya, lakini huyu hakustahili. Hukumu hii isingemfaa Yesu. Yaani yule mtu alikuwa sasa, sisi tuko hapa kwa dhambi, kwa makosa yetu sisi wenyewe. Mtu huyu anayezungumza hivi ni kweli. Sasa tunasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Anasema kweli huyu kwamba Mungu amenyesha tu mvua kwamba hatujafa mpaka leo. Watokee watu. Na ndio maana unakuta, ngoja nikwambie, ndio maana unakuta waimbaji wawe wanajua kuimba, wawe walokole wasiwe walokole, wanaimba. Sikilizeni nyimbo zao, sikiliza nyimbo zao, wanaimba hata kama nilikwaya, unafahamu yule yule namfahamu hawara yake yule pale, yule hajaokoka wala hajaacha dhambi yule, lakini anaimba ndugu, anasema Mungu ni mwema. Unajua akisema Mungu ni mwema, wewe unasema kwa sababu amemuokoa. Hajamuokoa. Mungu ni mwema kwa sababu alikuwa afe ila hajafa, na kwa hiyo anasema Mungu ni mwema. Sio kwamba anasema uongo, anasema kweli, japokuwa ile kweli itammaliza yeye, itamhukumu yeye. Ni heri, anasema nyinyi mkiyajua hayo, mnaoimba hayo, basi ni heri mngeyatenda. Sio Mungu ni mwema kwa sababu ananyeshea mvua mkiwa mnaendelea na uhawara wenu. Mungu amekupa muda ili utubu, ila hutaki kutubia uovu wako na matendo yako. Naye anasema mimi Mungu nitamtupa juu ya kitanda pamoja na hao wazinio nao wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yao. Kwa hiyo akiba ya adhabu inabaki. Tusiwe waimbaji tusiojitafakari, tusiojipenda. Tukusanyike tukiwa tumejua tunaenda kwa Mungu aliyeturehemu. Ameturehemu hata ametupa Mwokozi. Tumempokea huyo Mwokozi. Tunakuja kumsifu kwa yale ambayo ametutendea, kwamba tulikuwa wakufa na kwenda motoni, lakini sasa Mungu amebatilisha kwa kumleta Kristo achukue hukumu yetu juu ya mwili wake, achukue adhabu yetu ya mauti, achukue magonjwa yetu, achukue laana zetu, ili tupate kuwa watakatifu, tukae na Mungu. Sasa hapo tutakosaje kuwa na sifa kwa Bwana? Kwa hiyo nikasema hivyo kwamba ndivyo ilivyoandikwa, tumtumikie tukiwa na mioyo safi. Yaani wale watu wanaosogea pale mbele za Bwana wanataka kusifu au katika kanisa au wako, wajue hatuemwendei mchungaji, hatuendei wazee wa kanisa, hatuendei timu ya viongozi sijui wa kanisa. Tunaenda mbele za Mungu aliye mtakatifu, aliye hai. Watu wote wakaja kwenye ibada hiyo ya kusifu, wanataka kumsifu Mungu, wanataka kumwimbia, hata kama ni mwimbaji binafsi. Utamtazama tu utamjua. Nyinyi ni watu wa Mungu wote. Munaona mtu anaweza akaimba mpaka pale ulipo. Mmoja akaniambia hivi, mbona saa nyingine anaweza kutokea mhubiri anahubiri ama anaimba mpaka nywele zangu nasikia kama zina. Namwambia ehe. Ni mtumishi huyu mwimbaji, ndugu zangu, ni mtumishi, ni chombo cha utumishi. Kila mwenye pumzi ni chombo cha utumishi cha kutangaza ukuu wa Mungu juu ya maisha. Jambo la pili, kinywa cha mwimbaji kiwe kimejaa shuhuda.
za matendo makuu ya Bwana. Si hauwezi kumsifu alafu cha kusema huna. Yaani mtu anaweza, unaweza kuimba, unaweza ukaimba mwisho ukaimba mwisho ukasifu. Unajua hii ya kusifu watu nao imesifu watu. Sitaki kusema hayo sana. Naweza mkatunga nyimbo tu za kusifu watu, wala sio Mungu aliyewapa hao watu nyimbo za kusifu. Biblia inasema muamini Mungu pamoja na manabii wake, muamini. Lakini kwenye kusifu tusije tukasema kwamba wote wanahitaji sifa bwana, wote wanahitaji sifa za utukufu wa Mungu. Alisema utukufu wangu simpi mwanadamu. Tuimbe tukijua mipaka ya kusifu. Naweza kusifu mtu ambaye ana tatizo kubwa na Mungu, ndugu yangu, ukatoa sifa zenye hukumu. Labda niwape ushuhuda. Kanisa moja Afrika Mashariki, alikuwepo mwalimu wa anaimbisha, ndugu zangu, nyimbo zake alizotunga akiwafanyia watu namna hii, alafu kwaya inakuwa kama inavutika, inanata namna hii. Unajua sasa watakaozungumza habari ya uzuri wa sifa ni wanadamu, lakini hatujui kwamba huko kwa Mungu huko na yeye anapata raha kama sisi, hatujui. Mpaka siku moja wakasema huyu mwalimu wetu kama tumtegemeze, sijui tumfanyeje. Wakanunua mazawadi kanisa, nikaambiwa jamani, mwalimu wetu bwana anafanya vizuri. Wakaamua wamtegemeze. Wakanunua mavitambaa ya masuruali, wakanunua mashati, wakanunua hivi. Kwa kijana tu hajaoa. Siku ya Jumapili wanasema pale Afrika Mashariki kulikuwa na sherehe kubwa kubwa ya kumfurahisha na mwalimu naye kumtia moyo. Wakaimaliza ile huduma Jumapili. Jumatatu mzazi mmoja akapata mtoto wake anaumwa sana, binti yake tumbo. Jumatatu anaumwa sana tumbo na kanasoma shule ya msingi. Wakakakimbiza hospitali. Ile wamefika hospitali wanamwambia dokta kwamba mtoto anaumwa tumbo, sijui wamempa sumu au nini. Dokta kuangalia akasema hivi, huyu mwahisheni fiet nani leba, mwahisheni leba. Akasema anaumwa na tumbo. Akasema mimi nimesema mumwahishe leba huyu. Kumbe kanajifunga kistaili kistaili kistaili, kanaficha mimba. Kamefikia pale kanaonekana kama kazima, kumbe kameficha, kamefanya fanya maisha yake. Kanapenda nguo zilizopana kwa sababu kanapenda kuonekana kwamba ni katakatifu, sijui kale kanavaa nguo mna kanasifiwa, kanavaa nguo nzuri ndefu ambazo sio za kubana, sijui za kufanyaje. Kumbe anaficha mimba. Daktari anasema mwaishe leba. Baba na mama waliangaliana, leba. Baba akamwambia mke wake, nenda naye. Wakaenda leba. Dakika chache tu wasikia nge nge nge, amepatikana mtoto. Wazazi walichoka.
Walichoka, walitazamana. Anarudi anaambia baba, binti amejifungua, alikuwa na mimba. Ah, baba, na mimi ndio nashangaa. We mama, wewe mwanamke mzima na mtu mzima kama wewe ulilificha. Wewe ukuweza kumtambua binti yako ni mjamzito, hukutambua. Wanataka kutoana macho pa. Baada kametulia wakakauliza, sawa mtoto wetu umetuletea kababu ketu, kajukuu ketu, tunakuuliza mimba ya nani? Mtoto wa nani huyu? Baba na mama, naomba tu mnisamee. Kamechoka. Mnisamee sana na Mungu anisamee. Nini? Mtoto huyu ni wa mwalimu. Mwalimu? Mwalimu wetu wa kwaya. Mwalimu wa kwaya. Huyu ambaye ametegemezwa jana. Yule waliyempa zawadi kwamba anaimbisha vizuri ndiye aliyempa mimba mtoto wa mzazi. Haya sasa. Haya. Kama hii imani kwamba tunaenda mbele za Mungu aliye hai, Mungu mtakatifu, macho yake ni kama miali ya moto, anatizama, anaona, yanaona mpaka kuzimu. Mungu ajuae siri za mioyo. Mungu, yani watu wanajua haya wakati wanaenda kusifu Mungu. Haya mambo yamewaweka, yamewakaa vizuri. Hakuna la siri. Yeye anachunguza mioyo na viuno. Yamekaa kwenye mioyo ya wale wanaotaka kusifu. Watu wangekuja mbele za Bwana katika usafi wa mioyo. Lo. Sasa tunasema kinywa cha mwimbaji kiwe kimejaa shuhuda za matendo makuu ya Bwana. Zaburi ya 119 mstari wa 31 imeandikwa hivi: nimeambatana na shuhuda zako, e Bwana, usiniaibishe. Nimeambatana na shuhuda zako. Yaani nataka kusema hivi, niko hapa Bwana, nimejaza shuhuda za matendo mema makuu yako ulionitendea. Niko tayari kuyatamka, kusifu. Wewe ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe Mungu uliyeumba? Unisamehe Mungu. Nasimama katika liari milima hii na mawe mazito, milima mikubwa mizito. Alafu nikisoma jiografia ni kwamba hili lisayari liko hewani. Linazunguka hewani, alianguki, alilemewi. Ndani yake tumejaa sisi viumbe wengi wazito na uzito wetu. Lipo tu, alianguki, linazunguka hewani. Wewe ni Mungu. Ni kwa kuwa siwezi, kwa hiyo mimi sina la kusema. Siwezi nikakusifu nikamaliza, kwa sababu ujinga ni mkubwa kuliko ufahamu. Ndio maana ukasema yeye anayedhani ananijua ndiye anijui kabisa. Ni mambo mengi. Huku na kusifu, huku naomba unisamehe, kwa sababu nimesifu katika ujinga. Ujinga gani? Kwa kutojua mambo ya kutosha kuhusu wewe. Ningelikusifu usiku kucha, ningelikusifu mchana siku nzima, lakini najua vitatu vinne tu, nikimaliza kusema nasema amina, unisamehe. Halafu mtu huyo huyo, huyu mwimbaji ajikubali kuwa anafanya utumishi huu kama kiungo katika mwili wa Kristo, kama ilivyoandikwa Warumi ile 12 mstari ule wa 6 na 7. Yaani asijione kama, unajua kuna watu wameimba na kusifu wakaonekana kama wao ndio wako pekee, watu maalumu. Watu maalumu.
Mpaka wakajiona wakadhani kwamba wao ni viumbe maalum. Lakini maandiko yanasema hivi, 12:6, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadri ya imani, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha, inaendeleza pale, kila mmoja anapotoa, mwili ni mmoja lakini una viungo vingi, kwamba kila mmoja amepewa kuwa kiungo kwa mtu mwingine. Kwa hiyo wakati tunakwenda kwenye sifa, yule anayesifu pale ana kitu moyoni, anasema mimi nasifu kama mmoja wa wanaosifu kwa namna zao. Na kila mmoja mbele za Mungu anafanya mpaka Mungu anatukuka. Ni utumishi usiotaka kufanywa kwa ulegevu. Ikifika saa ya kwamba sasa ni kumsifu Mungu, Mungu katika Yeremia ile 48:10 anasema hivi, alaaniwa afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Lazima yule mwimbaji amejiandaa. Anapotakiwa kufanya hivyo anafunguka kwa bidii. Ni huduma. Ni huduma. Ukitaka kumsifu Mungu usijione kwamba huwezi. Useme naweza kumsifu Bwana. Unasifu mpaka wakati mwingine wanakuambia inatosha. Nimesikia wakiambiwa kwamba basi waimbaji dakika 5 tu wimbo. Wengine wanasema dakika 10 mwisho. Maana wakianza kusifu ni kama wamefungua bomba la maji. Na ni haki ya watu wengine iliyo mikononi mwako, usiwanyime watu. Kama we ni kiongozi unatangulia mbele afu watu wanafuatisha, usiwanyime watu kusifu Mungu wao. Hii imeandikwa katika Mithali 3:27. Usinyime watu haki yao iliyo mikononi mwako kuifanya, kuitenda. Usiwanyime watu. Usiwanyime watu, hii na raha yake. Sasa ndugu zangu, ukifika saa ya ibada, wale ambao tumepanga ni watatangulia mbele wakati wa sifa hawajaja. Aliyekuwa na solo kwenye kwaya hajaja. Ukimuuliza mbona hatuja kuona umechelewa kidogo, akasema unajua wakati huu upepo mkali, wakati huu unajua nilikuwa nitoka niangalia, nitoka tu nje kucheki hivi, midomo yangu imekauka na nini na ngozi imekauka, nikabidi nirudi nikapaka, nikachukua Vaseline yangu nikapaka na lotion pale, nikawa natengeneza, nikawa nadhani nitawahi, nifika hapo njiani nikakuta foleni, sijui maneno mengi. Wewe umesababisha hali yetu ya wimbo na sifa zetu, umetunyima starehe, umetunyima kutoa sadaka hii katika mtazamo na moyo. Yaani huyu kawaida akitangulia mbele, huyu mwenzetu huyu, sisi tuna mimi na sauti ya pili, mwingine ya tatu, mwingine ya nne, wote, lakini solo wetu ni huyu. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna. Yaani yeye akianza, sisi huku nyuma, hakuna Mungu kama wewe. Tunaunganisha Bwana, usiwanyime watu mema, kwa sababu hiyo sauti ya kwanza umepewa ndio unaamua unakuja wakati wako. Sasa tumekaribishwa kuimba, mwimbaji yule ambaye ndiye mtanguliaji hayupo, huyu hajui. Unaalikwa kwa Mungu kwenda kumsifu Mungu, unakumbuka lotion tu. Si ungeamka saa 8 usiku? Lotion ulikuwa nayo, Vaseline pantolea mjeli ulikuwa nayo pale. Kwa nini ukaamka ukapaka mafuta ukijiandaa? Watu wanajiandaa kwenda stendi na kwenda airport usiku, mandege ya kwenda nje. Wewe kwenda kwenye hiyo huduma ambayo inatakiwa kwenda kumsifu Mungu, hukuipa nafasi. Sasa umewanyima watu mema yaliyo haki yao. Ni baraka ukiimba kwa ustadi wote, wa moyo wote, na kwa hisia igusayo watu wote, Kila upewapo nafasi. Unasikia? Kila upewapo nafasi, una ustadi wa kuimba, unatoa kile kipawa chote chote, unakokongoloa chote, unatoa kwa Bwana. Itoeni mili yenu, toeni sauti yenu, toeni vipawa vyenu mbele za Mungu. Ndio sadaka ipendezayo mbele za Mungu. Kama tumekuja hivi na watu ndio nia, kundi lote limekaa kinamna namna hiyo. Hiyo ibada iko wapi? Itakimbiaje? Itaenda wapi? Itakuwepo, italeta utukufu. Mungu atatukuka. Ngoja nikwambie ilivyoandikwa Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 11, nikusomee mpaka 14. Ikaandikwa hivi: ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote walikuwapo, walikuwa wamejitakasa, walikuwa wamefanya, sikiza hilo neno, walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamu zao. Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Mungu, mshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajaa wingu, naam nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Mwanangu, ndugu zangu, kwa nini vitu hivi tunavyo? Vinanda tuna vingapi? Magita tuna mangapi? Matarumbeta tuna mangapi? Tuna vitu vingi. Tuna sauti ngapi? Ziko wapi ibada zetu za kumsifu Mungu? Ziko wapi ndugu zangu? Ziko wapi? Ziko wapi? Je, kuna watu ambao wana vipawa mema ya kimungu tuliokuwa tuende nayo kwa Mungu, sauti za namna za mnyororo, ustadi fulani unaotakiwa wakati wa kusifu, ambao uko katikati ya wanakwaya wetu, katikati ya wamama wa kanisa, katikati ya vijana wa kanisa, katikati ya wababa wa kanisa. Je, kuna kipawa, kuna kitu cha ziada, kuna huduma maalum imewekwa kwa huyu ya kupiga kinanda na ustadi kabisa, ambacho amepewa ndugu yetu, apige saa tutakapokuwa tumesimama mbele za aliye Mungu mtakatifu sana, aliyetanda mbingu na nchi, muumba wa vyote, aliyeamua kutumba sisi kwa mfano wake katika roho. Halafu amesababisha tumefika kwa Mungu, vipawa vingine havipo, tunataka kuimba mwingine hayupo, tunataka kuimba mwingine amegoma. Sasa tumekuwa na huduma na uimbaji. Ndugu zangu, sasa hivi ukiingia kwenye makanisa yetu, wala sisemi nini, makanisa yetu, nisiseme ya wengine, kuna nafasi ya kumsifu Mungu. Yaani yule anayeimba ndiye sana sana anaweza kusifiwa. Yaani yule mwimbaji msololisti yule. Na mwingine akawa anaimba gita, mimi nikashangaa anapiga gita. Yaani anapiga gita mbele za Bwana, anapiga gita, anapiga gita.
Alafu akanogewa akaliingiza kwenye meno. Tulipotoka pale watu wanamkumbatia, wanasema wewe. Ndio maana ukiwepo wewe ibada zetu zinakuwa safi sana. Unaona jana pale tuliimba mpaka ile kwaya ya nani ya Shinyanga ile ilitoka macho tu ile. Pale ile kwaya ilikuja pale ilidhani kwamba itakuja, tulitoa kapa. Oh. Mlitoa kapa. Lakini Mungu hatukuona utukufu wa Mungu. Na unajua sasa hivi waimbaji wameamua nini? Wanaenda zao, wanaamua kuimba huko kwenye maholi huko. Madhabahu yote wamejaza ngoma. Hakuna cha mchungaji. Wanaweka ngoma, wanaweka maogani yao hapa madhabahu, kwenye madhabahu ya wachungaji hapa ndio wamefunika kabisa. Hakuna cha mchungaji hapa. Huko nakwambia, huko ni kizaazaa. Huko. Jamani. Sifa ni sifa. Sifa ni sifa, ila usafi wa moyo. Ila yuko aliye tuliyemwendea, mambo ni hayo. Iko madhabahu ambayo Mungu yupo, tumwendee. Ndiye tumemfanyia hayo. Ndiye tumemfanyia hayo. Tatu, hudumu mwimbaji kitaka kumsifu Mungu. Kila mwenye pumzi kitaka kumsifu Mungu. Mwimbaji binafsi kitaka kumsifu Mungu. Kwaya ukitaka kumsifu Mungu, hudumu kwa uhodari na bidii. Ile wa Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa kwanza sema, basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo. Hiyo neema uliojaliwa ya kusifu, uwe hodari kabisa, uwe hodari. Kwa hiyo nikasema mambo fulani machache ya kuzingatia, nisiache kuyasema. La kwanza nikasema uwe na uaminifu wa kipekee wa kuwahi ibada, ukijua kwamba huduma hii humtangulia mnenaji wa neno kumkaribisha Mungu akae katika sifa za watu wake. Kwaya nyingi zinajua kabisa kwamba zikimaliza kuimba, mtumishi wa Mungu, mchungaji au kuhani au nani mnasema, atasimama. Kitendo cha kuja tumechelewa husababisha kukosekana kwa ukamilifu wa ile huduma. Lakini zingatio la pili, usikose mazoezi ili kuandaa nyimbo za ibada. Kumbuka maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, na jawabu la ulimi la hizo nyimbo litatoka kwa Bwana. Ndiyo Mithali 16 mstari wa kwanza. Tusisahau tukaenda mbele za Mungu hatuna mazoezi. Kwenye mazoezi, unajua mazoezi ni pamoja kwa kiwango gani umejitoa sadaka kwa ajili ya kazi na huduma ya Bwana. Lakini zingatio la tatu, zidi kutunza utakaso mbele za Mungu. Endelea. Kama mlimuona Mungu Jumapili iliyopita katika ibada, au ulimuona katika ibada ya nyumbani umekaa na watoto wako, maana hii ibada isiwe ni kanisani tu ndugu zangu. Ibada mpaka pale nyumbani, mkiamua kukaa na watoto, baba na mama, mkaamua jambo hili hili na sura hii hii na moyo huu huu ndio ule ule. Tuzidi kutunza utakatifu mahali popote tulipo na wakati wowote wa huduma hii. Tusiseme utakatifu ni kanisani. Jambo la nne ambalo nazungumza, jambo la nne katika mtiririko wa mambo ambayo nasema mambo niliyoyaita ya muhimu tuyazingatie wote. Uwe na nyenzo muhimu kama mwimbaji. Biblia ipo, unayo Biblia mwimbaji, kwamba huu wimbo ambao leo tunauimba ni kama unahubiri ama unafundisha andiko gani la Biblia. Unatoka wapi?
Tusitoe nyimbo popote popote pale. Tuwe na msingi kwamba ni neno la Mungu, wimbo ni neno la Mungu, maana Mungu huangalia neno lake ili alitimize. Tusiimbe wimbo mzuri lakini hauna maandiko, hakuna andiko la kusapoti. Ni mzuri sauti tu na uchezaji wake, lakini alafu lapi, je, una daftari? Wakati mwalimu anasumbuka kusema, wewe unaandika? Una mahali pa kuandika? Na kama tumekubaliana kuna sare, tumekubaliana kama kundi, kama kuimba kwenyewe ni kwa kundi, kama kuimba kwenyewe ni kwa kundi, tumekubaliana tutavaa nguo gani siku hiyo mbele za Bwana, za nguo za heshima, sio heshima kwa wanadamu, heshima mbele za Mungu. Hivi Biblia inaniruhusu niwe hivi? Hata hao makuhani walikuwa wanavaa kitani safi. Kitani safi. Lakini jambo la tano, jitoe kwa Mungu kwa nia ya kuhudumu popote utakapokuwa umepewa nafasi kufanya. Jitoe. Jione kama umealikwa au umeitwa kuimba, kwa sababu ni wakati wa Bwana wa kukutumia. Mwamini Mungu, mshukuru Mungu, muombe Mungu kwamba Mungu, nisije nikasimama mbele za watu wako sina kitu, nikabaki mimi tu ndiye niliyeonekana, lakini kitu nilichokileta hakuna. Kile kitu cha kimungu nilichokuja nacho kilicho kwa ajili ya watu, ili viungo vipate kufaidiana, sikuja na kitu. Sita, ambayo nitaita ndiyo ya mwisho kwa leo, uwe umejaa Roho Mtakatifu wakati wote. Wakati wote. Kanisa lijae nguvu za Mungu, kwa sababu kumsifu, kila mwenye pumzi anataka kusifu. Je, kanisa likoje sasa? Lina nguvu za Mungu zinazoongoza utumishi wetu. Tuna ushauri wa Roho Mtakatifu, tuna uongozi, tuna fundisho la kimungu ndani ya kusifu kwetu. Kwa kadiri ya neema ya kimungu tuliyopewa, Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya utendaji wa mambo ya kimungu. Mungu atujalie kwa kadri tulivyosikia leo kwamba kisipungue kitu katika haya machache, na huko mliko na nyinyi ongezeeni na hayo mengine ambayo nayo ni ya muhimu, ili kuboresha utumishi wetu wa kumsifu Mungu kama mtu binafsi, kama kundi na kama kila mwenye pumzi. Mungu akufanye hivyo, akufanikishe kunia hivyo, na tuwe na ibada takatifu mbele za Mungu wakati wa kumsifu. Baba, nakushukuru Mungu, asante. Matamanio haya umeyaweka mpaka ndani ya moyo wangu, umeyaweka, na mimi najitamani nifundishike katika haya kama ninavyotamani yawafundishe wengine, kama ninavyotamani kanisa la Tanzania kwa mfano, kila tunapoingia hema ya makutano ya ibada, uwepo wako Mungu, kule kujulikana tumekuja kwako, kubadilishe hali zetu, tuwaze kusimama na mioyo iliyo safi, na huku tukiwa tayari kutoa miili na viungo vyetu kuwa sadaka kwa ajili ya sifa, kukutukuza, maana umestahili. Ee Mungu, tusaidie katika jina la Yesu Mwokozi. Amen.
EAGT. Sibuka TV.